Huyu Yohana Mbatizaji, mtu ya kufungwa miaka mingi, lakini Mungu ako na yeye, si ndio? Ameniambia anataka hii maji ifike kwa manyumba ya wananchi wengi, si ndio? Na tumekubaliana na gavana wenu na pia gavana Otuoma wa Busia na pia wabunge wenu wote ya kwamba ni kweli tunataka hii maji ifikie wananchi wengi. Sababu hiyo wameniambia bado inahitajika pesa ambayo itatusaidia kufikisha maji kwa maboma ya wananchi wengi. Na katika ile safari yangu nimefanya hapa na pale, nimepata milioni 200 ya hapa kwenu ya kuongezea hii maji, na ingine milioni 100 ya Chesikaki, yote shilingi milioni 300 ndio maji iweze kufika kwa manyumba yenu, si ndio? Kuna mama moja hapo nimeongea na yeye, amesema ati wamama walikuwa nakaa sana kule kwa mtoni kutafuta maji, na unajua iko mtoni iko na inaweza kutokea ajali na hasara, si ndio? Wakora ni wengi hii dunia. So mama sasa, mama ameniambia sasa watoto wote watajulikana ni ya mzee, hakuna mtoto ya maji, ndio jameni? So tumekubaliana hiyo maneno itaendelea namna hiyo, na tutapanga vile tumekubaliana na nyinyi. Vile vile tuko na mpango ingine kamili sasa ya mambo ya maji. Awamu ya pili ya hii mradi tulienda tuka negotiate 30 billion in 2016. Sasa nimeanzisha tena negotiation ingine na watu wa ADB na tumekubaliana bilioni 40, na hiyo bilioni 40 tutaweka bilioni 1 hapa Bungoma, tutaongeza bilioni 1 kule Busia, ndio tuhakikisha kwamba tunasaidia. Bado wananchi wengi hawajafikiwa na maji, si namna hiyo jameni? Ama tuongeze ya Bungoma ikuwe bilioni 2? Ama mimi naona network yenu iko juu, network yenu iko juu, si ndio? So tutapangana, tutaongea na hao waheshimiwa, tutapangana vizuri, si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kusukuma hii maneno, maji ifike manyumbani, maji ya kunywa, ya mifugo na hata ya irrigation, si ndio? So mimi nataka vile vile niwaeleze ya kwamba bado tuko na kazi ingine mingi. Kuna mtu, wewe unaniharakisha, umeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si mimi niko area. Na sasa wewe unaniharakisha, nikiamua nilale hapa utafanya nini? Sinaweza kulala hii Chesikaki, eh? Hii Chesikaki mimi naona naweza lala, eh. Kwanza kuna maneno nimeona hapa, maneno mzuri mzuri. Anyway, so tumekubaliana. So tuko na kazi ingine mingi. Kwanza kazi ya barabara. Kweli mimi nilienda nikaanzisha hii barabara kutoka Busia kule mbali karibu kilomita karibu 40. Sasa hiyo barabara kumbe ilikuja ikakwama mahali ingine hapa juu, ati watu wa Malakisi hawana barabara ya lami. Si hiyo ni makosa? Ati Kimaeti hakuna barabara ya lami. Hapana, hiyo siwezi kubali. So mimi nimekubali, nitaenda niwapangie hiyo barabara nitengeneze. Na vile vile nimeambiwa pia hakuna daraja mzuri, si ndio? Hata hiyo daraja nitatuma ule mtu anaitwa Murkomen akuja atengeneze. Ana kazi ingine, sio ndio kazi tumempatia afanye? Nitamwambia leo akuje kwanza, akuje angalie na azungumze na nyinyi vizuri, na mumuonyeshe mnataka barabara ipite hapa, ipite hapa, ipige kom pale, iende namna hii, si ndio? Mtashindwa kumueleza, mtakuwa chonjo.
Lakini mi naona vile mnakaa, mtakuja kumwambia nilisema barabara itengenezwe kila mahali hapa. Sawa, tumekubaliana. Vile vile maneno ya stima hapa Bungoma bado tuko na, unajua tulikuwa na program ile ya last mile, na hapa Bungoma bado wananchi wengi, bado kuna sehemu nyingi hazijafikiwa na stima. Mwaka huu tumeweka shilingi 1.4 billion ya Bungoma County, na tunataka kufikisha stima kwa nyumba 19,000 zingine hapa Bungoma County, na tutakubaliana na gavana wenu na wabunge wenu kina John hapa, vile mahali gani mnataka tuweke stima, mahali gani tunataka tuweke stima. Tumeelewana ndugu zangu? Vile vile hii Malakisi ilikuwa ni mahali ya pamba, watu wengi walikuwa na pamba hapa, bei ya pamba ikaharibika. Sasa tumekubaliana ile mlipata 52 shillings mwaka uliopita kwa pamba yenu, sasa mwaka huu tumeambia watu wa Rivatex waongeze iwe shilingi 72 kwa kilo moja. Tukiongeza vile tutawapatia mbegu zaidi, tuzalishe pamba ili tuweze kutengeneza viwanda ambazo zitatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana watu wa Bungoma? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya mwisho. Ya kwanza ni kuambia sisi tutazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa Kenya yetu. Mimi niliwaambia ya kwamba hii mbolea ambayo tunalipa 7,000 tutateremsha bei yake. Last year tuliteremsha mpaka 3500. Mkienda kununua cereal saa hii tutateremsha mpaka 2500. Na nitasukuma kabla ya mwisho wa wiki ijayo, hii masto yenu yote itakuwa na mbolea ya kutosha. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tunataka kuzalisha mpunga ama mchele, tunataka kuzalisha chakula zile zingine zote ili tukome kuagiza chakula kutoka nje. Nyinyi mnasikia watu wa Bungoma ati tunatumia bilioni 500 kuagiza chakula. Tunaagiza mahindi kutoka nje, mchele kutoka nje, sijui edible oil kutoka nje, sukari kutoka nje. Mnaona ile hasara tunapata? Alafu kuna watu wengine wananivalia masufuria ati tuendelee kuagiza kutoka nje. Mimi nikuulize wewe, mtu ya hapa Sirisia na mtu ya Bungoma, hata kwa dawa, hata kwa uganga, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itateremka? Si ndio? Ni ujinga. Kwani unga inatoka kwa duka ama inatoka shambani? Si tukilima hii bei ya unga itateremka chini? Na mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi kidete, tuhakikishe ya kwamba mko na mbolea ya kutosha, tusaidie wakulima. Hata AFC nimesema tunaweka pale karibu bilioni 5 ndio wapatie wakulima wetu mikopo, ndio watuzalishie chakula, na mikopo iwe na riba ya chini, ndio tuhakikisha kwamba kila mkulima anaweza kuzalisha chakula. Tumekubaliana? Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Sirisia. Ya pili, tulikubaliana tuzalishe ajira ya hawa vijana. Vijana tuko nao wengi mamilioni Kenya. Wengine wamemaliza hata shule, wako na certificate form 4, wengine wako na diploma, wengine degree, hawana kazi. Si ni kweli? Na kazi haiwezi kupatikana mpaka ifanyiwe mpango. Na ndio sababu tuko na mpango mara tatu. Ya kwanza, tumepanga mpango ya housing. Hiyo housing ambayo mnasikia housing levy, saa hizi vijana 120,000 Kenya wanafanya kazi kwa mpango ya housing, vijana wenye hawakuwa na ajira. Na mimi nakuja hapa Bungoma, nimekubaliana na Lusaka, tayari tuko na ardhi na tayari nimetafuta wale watakuja kutujengea. Tunaanza na nyumba 10,000 Bungoma County, na hiyo nyumba 10,000 tunahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Malakisi mko tayari? Vijana wa hapa Sirisia mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe?
Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale kwa mjengo ya housing kuna kazi ya architect, kuna ya engineer, kuna ya plumber, kuna ya electrician, kuna ya carpenter, kuna ya engineer, kuna hata ya mkono. Wewe utashindwa kwenda kujipanga na kazi yoyote hapo? Hata kama ile ya architect ni ngumu, hata ya mkono itakushinda? Hapana, hata nyinyi mwache maneno. Sijui kama tunakubaliana. Pale tunapanga ajira ya hawa vijana, na sio hapo peke yake. Huko kampuni ya chuma ambayo tunatumia kwa housing, kuna vijana watapata kazi huko. Kampuni ya simiti ambayo wanatengenezea simiti, vijana watakuwa wanafanya kazi huko. Makware ya kututengenezea kokoto na kutuletea mawe, vijana watakuwa wanafanya kazi huko. Hata transport, our transporters, madereva, nini, watakuwa wanapata kazi. Hiyo msururu yote ni ajira ya vijana wa Kenya. Ndio nawaambia nikiongea na nyinyi saa hizi katika hiyo program ya housing mahali tumefikia, vijana 120,000 wanafanya kazi, na mpango yetu kufikia mwisho wa mwaka huu tukishaanzisha hii ya Bungoma na tumeanzisha ya Busia na zile zingine tunaanzisha, vijana 300,000 watakuwa wanafanya kazi katika hiyo mradi. Mimi nataka niulize nyinyi, hiyo kazi iendelee ama isiendelee? Tumekubaliana vile vile. Mimi nimeenda Ujerumani, nimeenda Marekani, nimeenda Uholanzi, nimeenda kule UAE, nimeenda mpaka Canada, na tumepanga ajira na wao ya hawa vijana, vijana nusu milioni watafanya kazi wakiwa hapa nyumbani kupitia kwa digital jobs, ili tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Na ndio sababu, mnisikize, ndio sababu tumebadilisha sheria ya CDF. CDF sasa itakuwa inajenga shule, lakini vile vile inajenga ICT, mahali tutafundisha hawa vijana waweze kufanya ajira kupitia kwa digital jobs. Nyinyi mnanisikia? Wewe John usikie, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaendesha hiyo mpango kule bunge. Huyu John na wabunge wenzake, nilipeleka sheria bunge, wamebadilisha, si ndio? Huyu jamaa amenisaidia kubadilisha sheria bunge, si ndio? Na sasa huyu John atakuja every ward, kila ward kutakuwa na ICT hub. Huyu Yohana atajenga mjengo, mimi nitalete kompyuta, mimi nimepanga ajira, kazi yenu ni kwenda kufinya kompyuta na kuweka pesa kwa mfuko. Sasa wewe kijana wa hapa Malakisi, mimi nimehangaika huko, nalala nje, natafuta kazi, nimepata. Huyu John amejenga hub hapa, tumeweka kompyuta. Wewe ukienda kushindwa kwenda kufinya kompyuta, si hata wewe unahitaji sijui kufanyiwa unahitaji maombi. Sasa si tugawane kazi, mimi nitafute huko ng'ambo nilete kompyuta, huyu John ajenge hub, wewe ufinye kompyuta uweke pesa kwa mfuko. Si kazi tumemaliza? Vijana wa hapa Sirisia, mko tayari? Mko tayari? Sikia, nilikuwa Kitale juzi kwa ICT hub ya Kitale. Nilikuwa ICT hub hapa jirani yenu hapa Nandi. Vijana saa hizi wale wanafanya kazi kwa ICT hubs ni vijana 120,000 tayari in Kenya. Nyinyi watu wa Bungoma na Busia msiwache nyuma. Vijana mko tayari? Mko tayari? Last week tulitangaza kwa gazeti nurses 2500 wa kwenda Saudia. Hiyo ni first step. Tuko na kazi kama hizo nusu milioni. Tunataka vijana wetu waende wafanye kazi ng'ambo, watuletee madola ikuje hapa Kenya na waweke pesa yao kwa mfuko. Mnataka tuendelee namna hiyo, sio? Sasa pale kwa export of labor kuna ajira. Hii ICT hub na digital job kuna ajira. Pale housing kuna ajira. Sasa jameni, wale watu wa maandamano, kwa sababu niliwauliza nyinyi mnanipigia makelele, mpango yenu ya kupanga ajira ya hawa vijana iko wapi? Hawataki tupange housing, hawataki tupange digital jobs, hata ile ya kuenda ng'ambo wanapinga. Sasa nikawauliza juzi, kwani nyinyi mko na mpango gani?
Wakaniambia ati tunapanga maandamano. Sasa wewe mtu ya Sirisia, maandamano ni kazi? Ati tusimamishe housing, ati tusimamishe digital jobs, ati tusimamishe export of labor, ati kwa sababu wamepanga maandamano. Hawa watu si ni watu washindwe kabisa? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Mi nauliza nyinyi, hii housing iendelee isiendelee? Kuna watu wanasema huko kotini isimame. Mnataka isimame iendelee? Wale wanasema iendelee, nione kwa mkono. Kwa sababu hawa vijana watatoa wapi kazi jameni? Na hata wale wanasema nisimamishe, wale vijana 120,000 tayari wanafanya kazi saa hizi katika ile project ya housing, mimi nitawapeleka wapi? Ndio, si tupange hii kazi tuende mbele jameni, ama mnasemaje watu wa Sirisia? Tumekubaliana tuendelee pamoja. Na vile vile niliwaeleza ya kwamba mambo ya matibabu tutahakikisha kwamba tunaweka usawa katika Kenya. Watu wengi bado wanauza mali yao, ng'ombe, nini, kulipa gharama ya hospitali, si ni kweli? Na ndio sababu tumebadilisha sheria ya Kenya, na hawa wabunge wamenipitishia sheria nne mpya ambayo itasimamia mambo ya matibabu na afya katika taifa letu. Sasa tunaanza pale chini, community health promoter. Hapa Bungoma muko na community health promoters 3,500, na tayari mimi nimetoa kits ya kuhakikisha kwamba hawa community health promoters 3,000 kila kijiji kutakuwa na community health promoter, anakuja kwako, anapima sukari, anapima mambo ya pressure, anapima nini, anakuambia mambo yako imekaa namna hii namna hii, wacha kukunywa sukari mingi, wacha kukula nyama mingi, usikunywe maziwa zaidi, ndio ukuwe na afya. Ama tunaelewana jameni? Ndio tupunguze gharama ya afya. Na jambo la pili tumesema ya kwamba wale watu ambao hawana NHIF, si kuna watu hawana NHIF na sio mapenzi yao, ni kwa sababu hawana uwezo wa kulipa, si ndio? Sasa tumesema wale watu wa chini ambao hawana uwezo wa kulipa NHIF, serikali ya Kenya tutakulipia. Na yule unalipa 500 na uwezo wako uko chini, ule unalipa 500 saa hizi na uwezo wako uko chini kwa mwezi, tutakupunguzia from 500 mpaka shilingi 300. Tunaelewana? Na tutakuwa na hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund ya kudeal na mambo ya saratani, mambo ya hypertension, mambo yale mengine ya diabetes, ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena anauza mali yake aende kulipa bili ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Hiyo mpango tuendelee tusiendelee? Unajua kuna watu wachache wako na kiburi na madharau, ati wanataka kusimamisha mtu ako na mshahara, bibi yake ako na mshahara, ako na comprehensive insurance inalipwa na wananchi, alafu wanaenda ati kwa sababu wako na pesa wanaenda kuhongana kotini, wanaenda kununua mawakili ati wasimamishe, ati huyu mwananchi mwenye hana uwezo ati tusimlipie NHIF, ati tusipunguze ati kutoka 500 mpaka 300. Na ni watu ambao ni wezi na matapeli na wakora na watu wafisadi ambao wamekuwa wakiiba pesa ya CD, ya NHIF. Sasa mimi nataka niwaambie, mnataka ninyamazie hao watu watukalie? Hapana. Hawa watu wezi na wakora na wafisadi, nimewaambia mambo yao ni matatu. Ama mnasemaje? Hawa watu ni wakalie ngumu? Wawache kusumbua sisi. Wacha tupatie huyu mama mboga mwenye hana uwezo, tupatie pia awe na bima ya NHIF ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema hii ajenda yetu ya afya iendelee, tupunguze ile 500 ikuje 300. Yule ambaye hana uwezo tumlipie, tuwe na fund ya chronic illness.
Ndio mtu asiuze tena mali yake kulipa bili ya hospitali. Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono. Na sikizeni watu ya Malakisi, hiyo mpango yote, number one, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema tubadilishe, tuwe na economic and social rights ya Wakenya, moja wao ikiwa ni kazi na ikiwa ni afya. Manifesto ya Kenya Kwanza tulikuja hapa na Papa wa Roma tukawauzia, si ndio? Ilikuwa ndani yake, nyinyi mkapigia kura, ni kweli ama si kweli? Tumeenda bunge tukapitia sheria nne, hawa kina Waluke wamepitisha hiyo sheria. Sasa iko kwa katiba ya Kenya, iko kwa manifesto ya Kenya Kwanza ya serikali, iko kwa sheria ya Kenya. Hawa watu wanatuuliza nini? Si wawache tusonge mbele, tuendelee ama siendelee? Watu wa Malakisi, hebu nione wanasema tuendelee. Na tuko na mama pale, waziri wangu anaitwa Susan Nakhumicha. Huyo mama ni mama stadi, anajua kuendesha hiyo kazi. Tunaelewana? Na tutapanga hiyo kazi iendelee sawa sawa. Watu wa hapa Malakisi, jameni. Tuendelee. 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 Alafu sasa wacha nimpatie Papa wa Roma atusalimie.
Bandu base be Malakisi, mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, mwasangalile khubona.